Semaje? Alarm over rise in child kidnappings. Sawa na tulivyosema tu kwamba sasa hivi wazazi wanaomba wawe makini zaidi, manake kinachohuzunisha hata zaidi ni kwamba hawa watoto wanapopotea katika kutekwa nyara, wale waliohusika bado nao hawapatikani. Inakuwaje kwamba ndiyo watoto wengi sana wanatekwa nyara? Gazeti linaelezea ati kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 5, kati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 5 kuna idadi takriban ya watoto 61 ambao waliripotiwa kupotea, lakini vyombo vya usalama bado havijaweka wazi wale ambao wamehusika katika kuwateka nyara hawa watoto. Kwa hiyo katika ukurasa wa 7 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu kwamba ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utawakuta wazazi wengi ambao wanalalamika watoto wao wamepotea, utawakuta ndugu wengi na dada wengi wakisema watoto wao wamepotea. Tatizo la watoto kutekwa nyara, lazima wazazi tuwajibike. Ukurasa ni wa 7. Taarifa zingine ni za kuhuzunisha sana. Kesi inayomkabidhi gavana wa Migori Okoth Obado ilianza rasmi, na unaambiwa kwamba katika kuianzisha kesi hii ama katika kufungua kesi hiyo, picha za kuhuzunisha sana zilionyeshwa. Kumbuka ni kesi kumuhusu mwanadada Sharon Otieno ambaye inaaminika kwamba alikuwa ni mpenzi wake Obado, na huyu mwanadada akauawa, na aliuawa akiwa mjamzito. Sasa gazeti linaelezea kwamba kuna angalau picha 100. Kuna picha 100 ambazo mahakama ilionyeshwa hiyo jana, picha za kuhuzunisha zinazoelezea mateso aloyapitia dada Sharon Otieno pamoja na mtoto wake aliyekuwa tumboni kabla ya kufariki ama kabla ya kuuawa. Kesi inaendelea. Katika gazeti hili la Daily Nation nakamilisha uchambuzi na gazeti na taarifa ambazo zinapatikana kule back page. Kuna Wakenya wengi ambao wanakwenda kupoteza kazi. Unaambiwa thousands of jobs at stake. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa mashirika ya serikali yanaunganishwa, yanashikanishwa katika tu kuweza kuhakikisha kwamba pesa hazitumiki nyingi, serikali haitumii pesa nyingi. Kuna mashirika ambayo yataunganishwa, yale ambayo yanaonekana ni kwamba yanafanya kazi sawa. Kwa hiyo kuna watu wengi na ni maelfu ya Wakenya ambao wanakwenda kupoteza kazi zao.
Yes, amesema we, hey, msione hivi mimi ni mpole. Do you know what? Honeymoon is over. Ameanza kazi. Mama Koome anasemaje? Chief Justice puts both houses of parliament on notice in a letter detailing multiple and overlapping summonses to judicial staff that he says borders on harassment and disrespect for constitutional boundaries. Has appearances until matters is resolved. Ukurasa wa 8. Amesema bunge, Senate, mambo ya kushinda mkiitaita wafanyikazi wa judiciary wao kuja hapa summon, come and explain. No, no. Kuna uhuru wa mahakama wa kila kitengo. Amesema stop until tuketi tuelewane na bunge na mambo ya kusummon judicial staff, oh kuja, No, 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 no. We had frequent and multiple summons from parliament, overlapping and duplicating. Part of it borders on harassment. Martha Koome amesema. We sasa ndio sasa. Twende siasa za Kenya. Ukurasa wa 4. Gideon Moi is called to Raila on alliance. Gideon Moi alimpigia baba akamwambia, unajua nini? Kuja kwa muungano wetu, usiunde muungano mwingine. Sisi tayari tuko na Weta na Musalia na Kalonzo. Sasa ni wewe tu umebaki hapa. Sisi ndio tukuje tuvunje yetu. We papa njoo hapa hapa. Hapa ndio sisi tuko. Kwa hivyo kama watu watatu wameungana, wale wote unataka, si ni wewe umebaki tu. We? Okay. One Kenya. Gidi alipigia baba simu akamwambia kuja. Melody, umesikia hiyo?
Nakusikiza. Nakusikiza sana.
Haya.
Ameambia baba leta ODM huku.
Wewe ndio ukuje.
Wewe ndio unafaa ujiunge nasi.
Utahitaji wale wengi.
Si ati sisi tuje kwako.
Wewe ndio uko peke yako.
Wewe njoo upande huu.
Ukurasa wa 4, soma mengi.
Tutasubiri sana.
Lakini kuna yale ambayo yatatushangaza kama wazazi, na haya tunahitaji kuyafikiria. Standard imeandika ukurasa wa 5, 6, 7, lugha ya Kimayai. Shocking findings of teen sex during COVID-19.
Nilipokuwa tu nikisoma soma, inasemekana kwamba watoto wetu wengi, hata wale ambao hawajatimiza umri wa kuchovya asali, walichovya asali wakati wa COVID-19. Manake wazazi wengi hatukuwapatia attention. Sisi tuliona tu watoto wako nyumbani likizo, kumbe ndio walikuwa wanajibamba. Your teenage child may have had a lot of sex during lockdown. Sio mimi nimeandika, ni Standard na nukutu ukurasa wa 5.
A lot of Wameandika a lot.
Sex. Ai, Melody. Si, soma. Soma. Pengine kisungu yangu ni.
Your teenage child may have had a lot of sex during lockdown.
So uliona mi siwezi.